Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Ikulu ya Kenya imetetemeshwa na viongozi wengi serikalini na wale ambao wako katika upinzani wameshindwa kuamini kile ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya baada ya Ikulu kutetemeshwa vikali, na tunajiuliza mbona haya yote yameweza kuafikiwa? Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Nitakueleza vile Rais wa Kenya William Ruto ameonekana kukataliwa kabisa. Ni kipi hiki ambacho kimetendeka Ikulu na ni kwa nini? Kisha baadaye nitakuwa nachanganua. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wale ambao mnatazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja. Chukua sekunde 2-3 zako ili ukaweze kuangalia ikiwa umesubscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Ninaomba tu ikiwa hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp, na usisahau kutupea a like. Please, please tupe a like katika kanda hii, na asante kwa kutii ombi langu na karibu. Sasa Rais William Ruto ameonekana kukataliwa na kuaibishwa na makanisa, haswa kanisa lile la Kikatholiki. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Siku ya Jumapili, Rais William Ruto aliweza kuhudhuria ibada kanisani na akatoa mchango wake akiwa na gavana wa kaunti ya Nairobi kwa jina Johnson Sakaja. Mchango wao wa shilingi milioni 5.8. Kanisa la Kikatholiki limekataa kwa sababu hizo hela zingeenda kusaidia wanakwaya na vijana kuchukua sare, ukipenda uniform mpya zile ambazo za kuimbia kanisani, na hela zingine milioni 5 ziende kusaidia kujenga nyumba ya kasisi. Baada ya kutoa hayo yote kanisani, kanisa la Kikatholiki la Soweto, kanisa sasa limegeuka, limekataa kupokea hizo hela, na zile ambazo zilikuwa tayari zimeingia kwa hazina ya kanisa zitarudishwa zote, kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke. Nimeweka hapo hewani ili tukaweze kusoma pamoja. Catholic Church rejects Ruto and Sakaja's 5 million donation amid public backlash. Likaendelea kusema ya kwamba these funds will be refunded to the respective donors. Furthermore, the promised additional of 3 million for the construction of the father's house and the donation of a parish bus by the president is now declined. Bishop Anyolo ni yeye amesema hayo yote. Hii inamaanisha nini? Sasa umeenda kanisani, umetoa mchango wako, lakini baadaye kanisa limegeuka na kusema hatutaki mchango wako na zile hela ambazo ulikuwa umezitoa tutakurudishia zote, hatutaki hata gari kununuliwa, we are not interested. Now, I want to put this into perspective. Hii inamaanisha nini? Rais William Ruto na gavana wa Nairobi Sakaja kurudishiwa hela zao ambazo walikuwa wametoa kwa kanisa la Kikatholiki la Soweto inamaanisha nini? Point number 1. Baadhi ya viongozi serikalini waliweza kuwasomea vikali Baraza la maaskofu wa kanisa la Kikatholiki wakati walikuwa wametoa hotuba yao ya kulaumu serikali kwa kutoa uongo ama ahadi ambazo hawatimizi. Hii imechangia, maana niliona waziri wa kawi Opiyo Wandayi akisema kuna siku tulikuwa tunataka makanisa yaombee taifa letu la Kenya, hawakuonekana. Sasa mbona wanaanza kuzungumza masuala ya ufisadi serikalini na mengine mengi na ahadi kutotimizwa? Yaani maaskofu wakaonekana kusomewa na baadhi ya viongozi ambao wako serikalini. Ukikumbuka mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Uasin Gishu ambaye ni naibu spika katika bunge la kitaifa kwa jina Boss Shollei, naye aliweza kuwasomea akasema ya kwamba ikiwa mlikuwa na lengo fulani mungeenda Ikulu mumwambie Rais William Ruto badala ya kukuja na kusema mengi kwa Wakenya, mbona mnafanya hivi? Sasa haya yamechangia kanisa kurudi nyuma na kufikiria na kusema liwe liwalo, liwalo na liwe, sisi hakuna vile tutasomewa kama watoto na kudanganywa kupewa hela. Ndio maana wakarudisha mchango huo na kukataa, hatutaki hata kununuliwa gari. Sisi wenyewe tuliitwa na Mungu na washirika wako, tunaweza fanya yale ambayo mnataka kufanya. Hiyo ikachangia pesa hizo kurudishwa. Point number 2, mbona wamerudisha hela? Pesa, point number 2, zile ambazo zinatolewa, wanasiasa wanafika kanisani kutoa pesa ili kujionyesha wako tayari kutoa usaidizi. Yaani wanapotoa hela ni ishara tosha, maybe wanajionyesha kwamba for publicity purposes, yaani wajulikane wao ni wale ambao wa kutoa usaidizi. Ndio maana kanisa limekataa, halitatumika tena kuendesha siasa za hapa na pale na kuwapea platform wanasiasa kuzungumzia washirika na kusema tumetoa hela, ni kama kampeni inaendelea kanisani. Hiyo imechangia kanisa kukataa hela zile ambazo Ruto na Gavana Sakaja walitoa. Point number 3, mbona zikakataliwa? Kanisa, they have discovered that they are being used by politicians. Wamegundua kwamba vile inaonekana tumekuwa tukitumika sana. Kuna wakati kampeni zilikuwa zinaendelea, makanisa yalikuwa yanawaruhusu baadhi ya viongozi kufika kule kufanya shughuli zao ili kujifaidisha wao wenyewe wapate kura. Sasa wamegundua wamekuwa wakitumika vibaya. Sasa wamegeuka, wamesema liwe liwalo, liwalo na liwe, hatutakubali tena kanisa kutumikwa na viongozi wa kanisa kutumikwa katika masuala ya siasa humu nchini. Maana hizo inaonyesha kwamba ni biashara inaendelea kati ya viongozi na makanisa. Hii imechangia pesa hizi kukataliwa. Nataka kumaliza nikisema hivi: ikiwa umeamua kwenda kanisani, iwe wewe ni kiongozi, iwe wewe sio kiongozi, wewe ukifika kanisani ni mshirika na sio masuala ya uongozi kwa kanisa. Kiongozi mkubwa ni Yesu. Ukifika kule, kaa, hubiriwa, toa sadaka ya kawaida, na sio lazima utoe, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba abarikiwaye yule ambaye anatoa. Sasa ukitoa offering, nani anakuzuia? Ni wewe peke yako utaamua utoe ama usitoe, kwa sababu wewe kati yako na Mungu unaelewa ni kipi ambacho kinaendelea, kwa sababu tumekabidhiwa maisha ya bure bilashi, hatulipi chochote. Wewe ndio utaamua utoe usitoe, lakini ukifika kanisani wewe ni mshirika, subiri ukaweze kuimbiwa, ubarikiwe na Injili, kisha baadaye mtoe sadaka muende nyumbani, kwa sababu mmefaidishwa na Injili ya Mungu. Ikiwa makanisa yataendelea hivi, tutarudisha heshima kwa Mungu, maana vile inaonekana wamekuwa wakitumika hapa na pale. Najua kati ya watumishi wa Mungu na watu wa kawaida ni kama mchana na giza, kwa sababu hawa wote wanazungumziwa, hawa wenye wako kanisani wanazungumziwa watumishi kupitia Holy Spirit. Roho Mtakatifu. Wao vile wanaendesha shughuli kanisani ni Mungu anawaongoza vile wanafanya. Sasa itakuwa ngumu hawa wengine kuelewa, ndio maana tunaenda kanisani kuhubiriwa. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa kanda hii. Nitakuletea kanda ingine.
Niko na ombi moja, naomba tu kwa unyenyekevu ukaweze ku like kanda hii, na ikiwa hauja subscribe, kuna kidude hapa chini, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba tu ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kufahamisha wengine wale ambao bado hawajapata hii link. Ladies and gentlemen, be blessed by our Supreme Being who lives in the heaven. God bless you all. God bless Kenya.